Thousand. And a Gen Z is a person who was born between 1997 and 2012. So I'm a poor Gen Z. First of all, let me thank Honorable Raila Odinga because he fought for democracy and he fought for freedom of expression. Nuru Okanga, I know you'll not understand this. Freedom of expression means uhuru wa kuongea. So,
Bwana, umeelewa mada ni gani?
yes,
We hatuongelei juu ya Nuru Okanga.
Anakusikia bwana. Ako sawa bwana. Wacha Gen Z aendelee bwana.
nenda kwa mada, nenda kwa mada,
Ako sawa.
Ah, no.
Ako sawa bwana.
nenda kwa mada, nenda kwa mada.
No.
Tulikuwa tunamjua, tulikuwa tunataka kumjua bwana.
Unaona, asikia, order, order. Unaona ndugu yangu vile amekaa kwa mada, ameongea vizuri na ametoka vizuri. So hatutaki hapa mtu kuja hapa kuongelea juu ya individual.
Hapana, hiyo ndio damu ya bunge bwana.
Hatutaki ongelea mada. Nuru kazi. Ah, imeisha. Hata ongea.
Nuru, time ni mbaya.
Sienda tu kwa mada basi.
Tausi hapa tena. Eh?
Wacha tuwaelewi.
Sio mtu akuja wacha kutengeneza jina kupitia kwangu.
Yes.
Hata wewe uligusa almost jana.
Ongea mambo yako utoke uende.
Wewe waache bwana. Wewe sasa uko na baridi bwana. Kaa kando.
Wewe ujenzi hawataki wazee.
Hadi kaka.
Huyo mzee meno iko kwa mdomo na anapiga kelele.
And so, let me continue. I'm very sorry for inconvenience. And so we as Gen Zs, we are using that freedom of expression to watch this country. We want to watch even the bedroom of State House. We want everything to be clear. And so, the reason why we are fighting for Kenyans is because since 1960, 1963 up to now, we have no independence. I can tell you that Ruto is a brain of Moi. And I can tell you that Moi was a brain of Jomo Kenyatta. So we are still under colony. And that is the reason why we have decided that we must have new Kenya, we must have new leaders, and Gen Z must be there because we are the technologized brain. And right now we are under IT. There was Homo sapien, Homo sapiens sapien, and right now is technology and information. There is no way we can be led by Homo sapiens sapien, who is Ruto. And so, I also want to urge the Azimio Brigade, that is Kalonzo and the team. Kalonzo, we as Gen Z, we are tired because you have suffered since 1990s up to today. You have been suffering. And so we don't want you to continue suffering. That is why we urge you, either you support Matiang'i and be the vice president of Matiang'i, or you support Okiya Omtatah and be the vice president of Okiya Omtatah. And Martha Karua, your MCA, is a UDA member. So there is no way you'll help these Kenyans. You don't have any vote. The only vote that you have is yours and your family members. So we don't need any help from you. And another thing, on Tuesday, as we shall be going on demonstrations, I urge my fellow youth, my fellow Gen Zs, please, let's not just go in Uhuru Park.
Corrected.
Let's also visit State House.
I want corrected. We will go, we will go.
Let
We will go.
us also visit State House. I want to refer the Bible.
Sawa, kuna swali. Na hiyo status uende. Kwenda. Alafu wewe ndugu yangu, Kenya tuko ni independent. Tulipata independent.
Yes, asante sana.
Usituambie hapa hatujapata.
We are not.
Sawa? Inafaa ucorrect hiyo statement.
Asante sana member. Oh, wewe kama wewe, si watu wengine, wewe unaenda maandamano ndio nini fanyike? Kama wewe unataka uende maandamano kama wewe ndio nini fanyike kama wewe?
Changes. Changes, changes bana. Changes bana. Finance bill ya
Okay.
Sawa, kuna swali pale, songa songa, uliza swali yako.
Na nasema hivi, wacha niongee tena huku. Na huyu jamaa nataka tu kumweka kwa line. Umesema hivi, you hata Gen Z wataki Martha. But nataka kuhusu kitu moja. Naona mtu kama wewe bado una familia na uko na kura moja yako.
Ana hata ID.
Nyamaza tu Mos, ni yako. Lakini umesema Martha ako na familia, it means ako na more than two votes. Ukweli ama si ukweli? Na wewe uko na one vote. Hii siasa ni kama football. Hata kama mtu ako kwa bench, bado kuna vile ana play hapo. Unasikia? Sasa hao wote tunataka support yao ndio tu win hii kitu tuko naye mbele.
And so let me,
Kuna swali lingine hapa? Hiyo imeisha. Wewe una life inaisha.
Mi nataka kumjibia Omosh, tafadhali mniruhusu.
Si sio wewe uniache wewe.
Omosh, wacha nikujibu.
Wewe unataka kufanya nini?
Usinijibu.
Hapana, hapana, hapana.
and so the reason why on Tuesday I will go to demonstration is because we want revolution. We want revolution in this country. We don't want to be brainwashed. We don't want to be kata brainwashed.
Kakata.
And so,
Yes, 1 minute, 1 minute.
and another thing, Martha Karua, yes, you have a family. So you will also help either Matiang'i or Okiya Omtatah to be the president of this nation.
Wewe nyamaza, ulisaongea, unaongea nini? Huna hata ID.
The Gen Zs, we have proposed either Matiang'i or Okiya Omtatah. So next election, you will not see any face of Ichung'wah.
Acha namaliza. Oh, wewe ni number 5, number 5 nani?
Ni mimi bwana. Oya, mimi nao.
Yaani mnatusumbua na mko na kiongozi.
Mimi nilikuwa nafuata huyu jamaa.
In conclusion,
Chukua ni mic.
Wewe hapana, si mimi nilikuwa nafuata huyu jamaa bwana.
Ani Omosh.
Unaongea tena bwana.
Nini umami, tulia kwanza. Tulia kwanza. Utafuata Moshi.
Wacha Omosh aongee.
Moshi.
and so, let me
Omosh ndio yeye anapinga Gen Z.
Ah, tena. Cheki hapo niweke nani? Hapo niweke hiyo nini yangu. Asante sana Mr.
Moshi. Nimekupea dakika 5.
Hata tano hata ni mingi, nipe dakika moja niende mimi.
Bwana msikize.
Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa,